Good evening. Good afternoon. Mko vipi? Nimeona Director J hadi nikashangaa. So that's the real definition of God's spirit. Kichwa ni ya J, matako ya Kibe, mguu ya Kibe, kiuno ya Bella. Oi! That's the real definition of God's spirit. Inamaanisha vile shosh ako na nguvu na power kali sana. Na hata imagine unaweza kuta hiyo Mungu wake ambaye anaomba ndio amemlinda hadi mahali yako sahi. Angesaa kufa. Sasa kama wanaweza uwa mama ya Kibe na huyu shosho akufi. Na inamaanisha huyu shosho alizingirwa na damu ya Yesu Kristo. Ndio maana unaona akufi ovyo ovyo. Alafu ako na power akisema kitu na ifanyiki na haifanyiki. Lakini nimependa sana venye mmepata viboko. How can you ask mtume questions? Nimependa hiyo. Mumecharazwa makofi. Mumejikuna. That's what I was waiting for. That's what I was waiting for. Yes. Hapana tesa mchezo. Yaani nimeshangaa. Mtume juu ya gari na sauti inakuwa repetition. Repetition sound. Sasa that was the real voice from God. Nimependa hiyo sana. Director J, me I want to give you advice. Chukua shosho, nyinyi umejua venye taisi akienda Nairobi. Maana hata Mungu haingekubali. How can you people leave shosho there ujue atakula nini, mnamwacha tu pale kwa ile kwa kitu imekuwa around hivi. Unamwacha hapo. Nimefurahia mmechapa viboko kwa maana yake. Kwa sababu huwezi chukua shosh unamwacha hapo alafu nyinyi mnaenda tu unaomba Mungu alafu nyinyi ati Mungu amlinde. Nani atamletea chakula hapo? Na nyinyi mliona tu venye yule shosho mwingine anamfanyia pale. And I know even that shosho mwingine yule anatembea kama kangaroo. She will regret. She will regret. By the way, kwa Mungu hakuna ngara. Watu wanasemanga hivyo. But ni ukweli, kwa Mungu lazima upitie matatizo mengi sana. Lazima. Ndio maana unapatanga wengine wakitoka kwa ugaidi akuja kwa Mungu huku, anaona kama anasota, ati hana pesa. Huku kwa satani wanga ni mmependa vitu za bure bure za haraka haraka na zinaisha haraka zisaidii. If Rabuka na anaweza ongana 60 million, my friend, that's a lot of money. That's a lot of money, my friend. 60M. Alafu hiyo 60 inamuuma mbaya sana. Anataka kurevenge haraka haraka. 60 million na mtu hapa hana hata shilingi moja na mtu ako na 60 million na baada ya kuuza kidney ya wanadamu. Hao watu umesema waende wachape wale maviboko instead of kupigana na Director J hapa. Lakini une kitu nimegundua, hao watume pia saa zingine it depend how you believe in them. If you don't believe, it can't happen for you. Nikumbuka pale watume wa senior Dave. Tangu apata pesa apeleke pale msituni, mlimani. Ushamuona? Ai, ni mosquito ama nini? It's very dangerous. Now nimesurrender na nimejua sasa nimeamini kwa Director J kuna Mungu.
Na sasa konya ombea Senior Dave aite Pastor Nancy. Atasema mwewe yeye asiambiwe kitu. Siku moja utamuka asubuhi upata channel yake haiko. Ngoja tu. Wengine watasema I'm against senior. Senior is my friend, but I have to tell him the reality. Nilikuwa nataka yule maviboko amchapwe. Achape. Kama kuna uwezekano mtume anaweza toka huku kwa daktari aende kwa Senior Dave achape Senior Dave kweli kweli na Fred. Viboko. Achape Champe huku na chape Fred huku na chape Senior Dave na watu wajikune hadi akili yao wajifunguka funguka. Hadi usahau miaka yako useme uko 25 na uko 32. Mtume shika barabara. Enda kwa Dave. Nyorosa. Nyorosa. Nyorosa viboko. Enda kwa Champe. Chapa. Fred, piga Fred ngoto. Pa! Ukimaliza na nao watashika dabu. Sasa enda kwa Bravo. Ajikune. One in one place akune aparuze hadi ya aparuze hapo for 30 minutes. Hadi toke damu. Ajikune. We are tired. We are tired. Kila mara problem, kila mara shida, kila mara fiango, kila mara sijui nini, kila mara med, sijui mara meda kumsuni, sijui mara meda narepiwa. Mambo mengi. Tumechoka. Yeah, we are tired also. Unaona kwa Senior Dave mtume mkuja mara tatu during mchango na wakati alipeleka pesa kwa msituni. Nianze nijibuni hapo sasa, sema pia hapo naongea vibaya. Nijibu. I only saw Watume three times. Sijui four. First time, second time, I saw him four times. But hizo harakati zilikuwa tu wakati wa pesa.